Raila Amolo Odinga atakuwa kwenye kinyang'anyiro cha urais mwaka 2027. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Andamana nami hadi tamati nikupatie ukweli wa mambo kuhusiana na taarifa hii. Na mtazamaji, kulingana na baadhi ya viongozi hapa nchini Kenya na viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja, sasa wamefichua njama ya Raila Amolo Odinga ya kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027, ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba sasa Raila Amolo Odinga yeye ndiyo pekee mtu ambaye anaweza peperusha bendera ya Azimio la Umoja, ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba baadhi ya viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wanasema kwamba Raila ndiye chaguo lao, na ambapo wanasema kwamba endapo Raila basi ataweza kumenyana na Rais William Ruto, kuna uwezekano kwamba Raila akaweza kumshinda Rais William Ruto mwaka 2027. Hayo yanajiri wakati ambapo pia kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alisema kwamba yeye hataweza kumuunga mtu mwingine mkono, ambapo aliweka wazi kwamba yeye ataweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Na kwa hivyo hapa kuna mambo ambayo inafaa tuweze kutarajia ifikiapo 2027, ambapo tunatarajia kwamba huenda Kalonzo Musyoka akaweza kujiondoa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja endapo Raila ataweza kuwania kiti cha urais. Na je, Kalonzo akiondoka Azimio atajiunga na upande upi? Ambapo wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda Kalonzo Musyoka akaweza kumuunga Rais William Ruto mkono ili wakati ambapo Ruto atakuwa anaondoka uongozini, basi atakuwa anamuunga Kalonzo Musyoka kuweza kuwania kiti cha urais. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako na maoni yako. Je, unafikiria kwamba tena Raila anafaa kuweza kuwania kiti cha urais 2027 na ama unafikiria labda safari hii wangepatia Kalonzo Musyoka aweze kupeperusha bendera ya muungano wa Azimio la Umoja? Ambapo wengi tu wa viongozi, mfano tu yule ambaye ni governor wa Mombasa, namzungumzia Abdulswamad Sharif Nassir, aliweka wazi kwamba ni Raila pekee ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza kuwania kiti cha urais ndani ya muungano wa Azimio la Umoja ikilinganishwa na Kalonzo Musyoka. Na pia yule ambaye ni naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee, namzungumzia David Murathe, aliweka wazi kwamba ni Raila pekee ambaye anafaa kuweza kuwania kiti cha urais ndani ya muungano wa Azimio la Umoja. Na je, kwako unafikiria ni Raila ama ni Kalonzo?